Na wakati tunaendelea, Baba Canon, tukumbushe sasa ratiba ikoje kuanzia siku ya leo tunapomwaga hapa Sub Cathedral Mtakatifu Michael na mpaka tutakapoanza safari kuelekea kule Newala kwa ajili ya kumpumzisha.
Asante. Leo tutakuwa na ibada ya kumwaga baba yetu kipenzi itakayoanzia saa 9 alasiri hapa St. Michael Sub Cathedral, na misa hiyo itaongozwa na Mwashamu Baba Askofu Dr. James Masasi ambaye ni mzazi wetu na ndiyo ambaye anamwakilisha askofu mkuu tangu tukio hili lilipoanza mpaka sasa. Baada ya ibada hiyo, mwili wa Mwashamu Baba Askofu utaendelea kuwapo kanisani na Wakristo tutaendelea na maombolezo usiku kucha. Na kesho siku ya Ijumaa tarehe 7 saa 2 kamili asubuhi tutaanza safari kubeba mwili na kuelekea makao makuu ya dayosisi huko Newala. Lakini tunafikiria kwamba tutasimama katika moja ya parishi ambazo Mwashamu Baba Askofu zilikuwa ni moja kati ya parishi ambazo alizipambania sana, na parishi hiyo si nyingine ni Tandahimba St. Paul. Pale tutasimama ili makusudi wa Kristo wa kanisa lile la Tandahimba, mtaa ule wa Tandahimba, waweze kumwaga baba yao Mwashamu Baba Askofu ambaye pia aliwapenda katika utumishi wake. Baada ya kuondoka hapo ndipo sasa tutafika Newala na mwili wa Mwashamu Baba Askofu utapokelewa Newala na makasisi wote wa Kristo, lakini pia viongozi mbalimbali wa kijamii, lakini pia na wa serikali. Na mwili huo utakuwapo pale Cathedral katika kanisa letu la Mtakatifu Mariamu Newala, na utalala pale, tutakesha pale huku tukiendelea kumwombea baba yetu. Na siku ya tarehe 8, yani Jumamosi, ibada ya misa takatifu ya mazishi itaanza pale Newala saa 4 kamili. Misa hii inatarajiwa kufanywa katika kanisa kuu jipya ambalo linaendelea kujengwa pale Newala, na misa hii pia itaongozwa na Mwashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Maimbo Mndolwa. Na baada ya kumpumzisha baba yetu kipenzi, basi tutatawanyika ili kuweza kuendelea na shughuli nyingine. Asante.
Kwa majina anaitwa Kenani Daniel Stefano Mkang'anda, katibu wa nyumba ya wahudumu Dayosisi ya Newala, lakini pia ni kasisi kiongozi kanisa la Mtakatifu Paulo Tandahimba. Nilipokea kwa mshtuko taarifa ya msiba wake, na ninavyomfahamu Baba Askofu Oscar Newala alikuwa ni mtu mpenda maendeleo. Kazi kubwa aliyoifanya katika dayosisi yetu mpya ya Newala ambayo ilianzishwa kutoka sifuri mpaka sasa tunavyozungumza, ina majengo makubwa ya kanisa, lakini majengo ya wachungaji, maendeleo makubwa ya kidayosisi, na ametuachia pengo kubwa katika kipindi hiki kigumu ambacho Baba Askofu anatuacha kabla hajastaafu. Na kwa sababu hiyo tunaomba dayosisi yetu itulie, tunaomba waumini wetu watulie, wachungaji watulie, msiba huu usitugawe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mchungaji Harun Lehao Madenge wa Dayosisi ya Newala. Binafsi nilipopokea msiba huu tarehe ile 2 mwezi Novemba mwaka huu, moyo wangu ulistuka sana, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na ujenzi kumjengea nyumba ya kustafia na Mungu amemtwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Hilda Beni Chamba. Mimi ni katibu msaidizi wa UMAKI Dayosisi ya Newala, lakini pia ni katibu msaidizi wa kanisa la St. Michael Mtwara. Kwa hakika tumepokea taarifa ya kifo cha Baba Askofu kwa masikitiko makubwa sana. Baba Askofu kwetu sisi kama mama wa kanisa alikuwa kiungo muhimu sana. Alitambua nafasi ya mwanamke katika kanisa. Kwa hiyo alichukua nafasi kubwa sana kuhimiza kujiunga katika jumuiya hii ya wanawake wa Kristo wa kanisa la Anglikana kwa jina la UMAKI, na aliweza kusimamia na tukaweza kufanya makongamano mengi sana. Kila mwaka tulifanya makongamano katika Harakati za kuitangaza Injili. Na hata mwaka huu tulikuwa tunajiandaa kufanya kongamano kubwa tarehe 13 mpaka 15 ambalo yeye Baba Askofu tayari tulishamwandaa kuwa mgeni rasmi, lakini Mungu hakupenda iwe hivyo. Lakini pia kwa upande wa kanisa, mimi kama katibu msaidizi wa kanisa, Baba Askofu alikuwa kiungo muhimu sana. Mara nyingi alikuwa akituhimiza namna gani tuendeleze ujenzi wa kanisa. Kwa hakika tumesikitika sana na kifo chake, lakini mapenzi ya Mungu yametimizwa. Tunamwombea apumzike kwa amani.